الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah jalla jalaluhu, na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu tabaraka taala, Allahu jalla jalaluhu. Na kumcha Allahu tabaraka taala, Allahu jalla jalaluhu, ni kuhakikisha tunaamrishika kwa yale yote aliyoamrisha Allahu tabaraka taala, Allahu jalla jalaluhu, na kuhakikisha tunakatazika kwa yale yote aliyokataza Allahu tabaraka taala, Allahu jalla jalaluhu. Ndugu zangu, namshukuru Allahu tabaraka taala pamoja na kumsifu Allah ambaye kwa mapenzi yake na ukubwa wake ametuumba katika umbile lililokuwa bora, umbile la wanadamu, na akatujalia neema ya akili na akatujalia uwezo wa kuweza kupambanua baina ya haki na batili, akatujalia neema ya Uislamu, lakini akatujalia neema ya uumini. Lakini Allah hakushindwa kutuumba kama vile alivyoumba wanyama, pengine tungeumba kama ng'ombe, lakini Allah tabaraka taala hakushindwa kutuumba kama alivyoumba ndege, pengine tungeumba kama vile alivyokuwa kuku, lakini Allah tabaraka taala jalla jalalu hakushindwa kutuumba kama alivyoumba wadudu, pengine tungelikuwa kama mende tunachezea uchafu chooni. Kwa mapenzi yake Allah tabaraka taala, Allah jalla jalalu, ametuumba katika umbile bora la wanadamu, lakini kwa lengo la kumtumikia yeye. Yaani tumeumba katika umbile la wanadamu, umbile lililokuwa bora kwa lengo la kumtumikia Allah tabaraka taala, Allah jalla jalalu. Ndugu zangu, ama katika hotuba yetu iliyopita tulikumbushana juu ya umuhimu wa elimu na tukaona nini maana ya elimu, lakini tukaona ni nani aliyoelimika. Kadhalika tukaona nafasi ya elimu katika Uislamu na chanzo cha elimu ndani ya Uislamu na nafasi ya mwenye elimu katika dini adhimu ya Allah tabaraka taala jalla jalaluhu Ya dini hii adhimu ya Uislamu. Lakini mwisho tukatoa nasaha kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanawasimamia watoto zao katika taaluma kumjua Allah tabaraka taala jalla jalalu na kujua elimu ya mazingira yao. Haya majukumu yalikuwa ya hutuba iliyopita. Ndugu zangu, ama katika hutuba yetu ya leo tumependa kukumbushana biidhnillah juu ya umuhimu wa kutumia neema za Allah tabaraka taala vizuri. Umuhimu wa kutumia neema za Allah tabaraka taala vizuri. Ndugu zangu, tuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunatumia neema za Allah tabaraka taala vizuri juu ya mgongo huu wa ardhi. Allah tabaraka taala jalla jalalu ametuneemesha neema mbalimbali ambazo hatuwezi kuzihesabu wala kuzidhibiti. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha neema hizo tunazitumia vizuri ili tupate radhi za Allah tabaraka taala, Allah jalla jalalu. Ndugu zangu, miongoni mwa neema kama vile afya tulizokuwa nazo, kuna watu wangapi wako mahospitalini? Kuna baadhi ya watu wanafanyiwa operesheni za figo, kuna baadhi ya watu wanafanyiwa operesheni labda ini, wanapandikizwa ini. Kuna baadhi ya watu wana kansa za ubongo. Kuna baadhi ya watu utumbo labda umeharibika, inabidi ukatwe uunganishwe. Kuna watu wana matatizo ya namna mbalimbali katika afya zao, lakini hii afya ni neema kwetu sisi, tuitumie vizuri, lakini tuitumie pia vizuri neema ya pumzi. Kuna watu wangapi walikuwa na neema ya pumzi na hivi sasa wapo kaburini, wamekwisha kufukiwa na wengine tumeshiriki kuwafukia mimi na wewe ndani ya makaburi yao. Lakini kadhalika wakati ni neema, wakati tukiutumia vibaya tutapata hasara. Kuna watu wangapi tayari wameshapata hasara kwa kutumia neema ya wakati vibaya? Lakini kadhalika mali ni neema, kama vile pesa, majumba, viwanja, mashamba na kadhalika. Hizi zote ni neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Tutakuja kuulizwa juu ya matumizi yake, tumetumia vipi neema hizo. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Allah tabaraka taala jalla jalaluhu anasema kisha mtaulizwa siku hiyo kutokana na neema mbalimbali mlizopewa na Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Ndugu zangu, kwa mtazamo juu ya mgongo huu ardhi, inaonekana watu wengi hawatumii neema za Allah vizuri, na hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo mafundisho ya Allah tabaraka taala jalla jalaluhu yanavyothibitisha hilo. Allah tabaraka taala jalla jalaluhu anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache miongoni mwa waja wangu wenye kunishukuru ama wenye kushukuru. Kwa hivyo miongoni mwa waja wa Allah wachache sana ndio wenye kumshukuru yeye, kwa maana waja wengi wa Allah hawashukuru neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Hiyo ni aya ambayo Allah tabaraka taala anathibitisha jambo hilo. Kwa hivyo kutokana na aya hii, kuna baadhi ya waja wanakosa kushukuru neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, wanakosa kuzitumia vizuri neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, pengine kwa kudhani wamepata kwa akili zao, kwa kudhani wamepata kwa ujanja wao, kwa kudhani wamepata kwa elimu zao, kwa kudhani wamepata neema hizo kwa nguvu zao, ili hali hizi ni fikira potofu, bali neema zote tulizokuwa nazo tumepewa na Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Na ndivyo utakavyoona fikira hii watu wanavyoitumia, walivyokuwa na fikira isiyokuwa sahihi kwamba neema wamezipata kwa ujanja wao, kwa akili zao, kwa elimu zao, kwa nguvu zao, ndivyo hutumia neema hizo vibaya. Kutokana na fikira hii, kuna baadhi ya watu wakati wanautumia vibaya, wanaufanyia mzaha. Jiulize, wakati wako ama wakati wangu nikiutumia vibaya neema ya wakati, nitakuja kuifidia lini? Kwa sababu takriban masiku yanavyokwenda, basi haya yarudi nyuma. Kama hukutumia vizuri neema za Allah vizuri kupitia matumizi ya wakati, utakuja kufidia lini? Kuna watu wanatumia afya vibaya. Jiulize, kama neema ya afya hukuitumia vizuri, utakuja kufidia wakati gani? Kuna watu wanatumia Neema za mali vibaya kwa kufanya mambo yasiyostahiki, mambo yasiyompendeza Allah tabaraka taala jalla jalalu. Jiulize, neema ile ya mali uliyojaliwa na Allah tabaraka taala jalla jalalu, ukiitumia vibaya utakuja kuifidia wakati gani? Kwa hivyo ni lazima tuwe makini sana, tunastahiki kuzitumia vizuri neema za Allah tabaraka taala kwenye kuzitumia ili tupate kufanikiwa kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, Allah tabaraka taala ametupigia mifano mbalimbali katika Qur'an, katika kitabu chake kitukufu, juu ya baadhi ya watu waliozitumia neema za Allah vibaya na Allah akaziondosha neema hizo ama kuziteketeza. Ndugu zangu, watu wakitumia neema za Allah vibaya, basi Allah huziondosha neema hizo. Allah ameturekodia katika Qur'ani, katika Suratul Qalam, kisa cha watoto, baadhi ya watoto waliokuwa wakipatikana katika kizazi cha wana wa Israeli. Watoto waliokuwa wakipatikana katika kizazi cha wana wa Israeli, baadhi ya familia. Watoto hao baba yao alikuwa ni mcha Mungu sana. Baba yao alikuwa anamiliki shamba. Shamba hilo lilikuwa ni shamba zuri, limebarikiwa na Allah tabaraka taala jalla jalalu. Shamba hilo lilikuwa na neema mbalimbali za mazao, lakini baba huyu alikuwa mcha Mungu. Ilikuwa kila anapovuna alikuwa anatoa sehemu kuwapa masikini na mafakiri. Kwa kawaida mwanadamu akiishi kadhalika hufa. Hizo ndizo taratibu za Allah tabaraka taala jalla jalalu. Kwa hiyo baba huyu akafariki. Alipofariki, shamba lake likarithiwa na watoto zake. Watoto hao wakajaribu kubadilisha neema ya Allah tabaraka taala aliyokuwa akiitumia baba yao vizuri. Kila wakati wa msimu wa mavuno alipokuwa anawapa masikini na mafakiri, watoto hawa wakajaribu kubadilisha neema hii, wasitoe haki hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameturekodia kisa hiki, anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika sisi tumewajaribu Makuraishi ama tuliwajaribu Makuraishi kwa kuwapa mitihani mbalimbali ya neema. Na si Makuraishi peke yake, hata sisi sote tunajaribiwa na Allah tabaraka taala jalla jalalu, kwa sababu tumepewa neema mbalimbali. Bwana anasema tuliwajaribu, tukawapa neema, tukawafanyia mtihani kupitia neema hizo Makuraishi, kama balauna ashabal janna, kama tulivyowajaribu watu wa bustani, wale vijana waliorithi bustani ya baba yao. Mwenyezi Mungu anatuhadithia historia hii, anasema vijana hao idh yaksamu la yaslimunnaha musbihin, wakati walipoapa vijana hao waliapa wakamwambia Allah tabaraka taala jalla jalalu kwamba hakika watayavuna mazao yake bustani hilo, mazao yake shamba hilo asubuhi mapema, kwa lengo masikini na mafakiri wasiwaone, kwa lengo la kuwazuilia wasiwape haki maskini na mafakiri. Kwa hiyo akaenda akasema tutakwenda kuvuna hakika asubuhi na mapema. Na hivyo ndivyo hivyo walivyokuwa wamekusudia hivyo. Allah anasema wala yastathnun, lakini hawakuwavua baadhi ya watu kwamba maskini huyu tutampa au huyu tutampa au yule tutampa. Walihukumu moja kwa moja, wakasema hatuwezi kuwapa masikini, tutavuna na mafakiri tutavuna mapema wasituone. Allah tabaraka taala jalla jalalu anasema fatafa alaiha taifu min rabbika hum naimun. Allah tabaraka taala anasema basi shamba lao, bustani yao ikafikwa ama ikazingirwa ama ikafikwa na msiba mzito, ikafikwa na janga zito, ikafikwa na tatizo zito. Janga hili, msiba huu, tatizo hili lilitoka kwa Allah tabaraka taala. Anasema amerudika kutoka kwa Mola wako Muhammad, kwa maana Mola wetu sisi sote. Anasema hum naimun, janga hili linavyoifika bustani yao, ili hali wao wakiwa wamelala wanasubiri asubuhi watekeleze mpango wao wa kuwazuilia masikini na mafakiri kutokuwapa haki zao. Allah tabaraka taala anasema fa asbahat kasharim, Basi akaifanya bustani yao, akaifanya bustani ikawa kama iliyoungua. Tazama Allah tabaraka taala jalla jalalu, walipozuilia neema hawa, Allah tabaraka taala ameichoma bustani usiku kabla wao hawajaamka, bustani ikawa haifai. Walipoamka, anasema Allah, fatanada musbihin, wakawa basi wakawa wanaitana asubuhi mapema, wanaitana yani kama vile fulani fulani fulani, twendeni katika mpango wetu. Wanaitana asubuhi na mapema, wanaambizana alighdu ala harthikum, nendeni mapema, nendeni mapema kwenye shamba lenu. In kuntum salimin, ikiwa nyinyi mnataka kuvuna, masikini na mafakiri wasikuoneni, tekelezeni mpango wenu. Kwa hivyo akatoka asubuhi na mapema, anasema fatafa, anasema fantalaku wa hum yatakafatun, wakawa wanakwenda basi wanakwenda na ili hali wao wananong'onezana. Tazama walipofikia hali ya ubaya, wanapotaka kuzuilia neema za Allah tabaraka taala kwa masikini na mafakiri, wakawa mpaka kwenye kwenda kwao wananong'onezana, wananong'onezana, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, wanaambizana ya kwamba hakikisheni leo haingii, hawaingii kwenye shamba lenu, kwenye shamba lenu maskini. Hakikisheni maskini hawaingii kwenye shamba lenu leo, kwa maana vuneni mapema, ama tuvune mapema, wakija masikini na mafakiri wasikute chochote katika shamba letu. Kwa hivyo wakati wanakwenda, wamekwenda wamekwenda, hata alipofika Allah tabaraka taala anasema falamma raauha, basi zama walipoliona ilo shamba, weshafika, zama walipoliona ilo shamba, qalu inna ladhalun, wakasema hakika sisi tumepotea. Yani kutokana na shamba lilivyochomwa, kutokana na shamba lilivyoangamizwa, mpaka akawa anasema hakika sisi tumepotea, hili sio shamba letu. Maanake vidhibiti mbalimbali havionekani tena, shamba limeteketea kabisa. Walichofanya wakakaa pale, wakawa wanashauriana, wanatazama mipaka na mashamba ya majirani zao, wakaangalia mashariki, wakaangalia magharibi, wakaangalia kusini, wakaangalia kaskazini, wanaangalia mashamba yaliyopakana na shamba lao. Walipotazama kuona mipaka iko sahihi, wakasema kweli hili ni shamba letu, lakini imekuwaje? Mbona limeungua? Wakapata fahamu kwamba Allah tabaraka taala amelichoma. Wakapata ufahamu kwamba Allah tabaraka taala ameliunguza kwa sababu ya wao kujaribu kuzuia neema za Allah tabaraka taala kwa kutotaka kuwapa masikini na mafakiri. Walipoona hivyo wakawa wanalaumiana. Mkubwa wao akamwambia, yani mbola wao mwenye chembechembe za imani, akawa anasema kuambia, jamani, sikukwambieni alam akul lakum, je, sikukwambieni jamani, nilikwambieni tusitekeleze mpango huu wa kuwazuia mafakiri na masikini, nilikwambieni kuwapa neema zao. Mnaona sasa tumsabihi Allah, sasa rejeeni kwa Allah, tubieni kwa Allah. Wakarejea kumwomba Allah tabaraka taala, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa adhabu. Na Allah tabaraka taala anasema hii ni adhabu, lakini akhira kuna adhabu kubwa zaidi ya hiyo. Tunajifunza nini kupitia kisa hiki ama historia hii fupi? Tunajifunza ndugu zangu, kama watu tutatumia vibaya neema za Allah tabaraka taala jalla jalalu, Allah tabaraka taala yupo tayari kuziondoa hizo neema. Kama wewe mali yako utaitumia vibaya, kile ulichojaliwa katika neema ukakitumia vibaya, basi Allah tabaraka taala hiyo neema ataiondosha, na akiiondosha hiyo neema utakuwa na maisha magumu, ama tutakuwa na maisha mazito, maisha yenye kutisha. Kwa hivyo mafundisho kama haya tunavyofundishwa, ni lazima tufundishike, ni lazima wanadamu tubadilike, ni lazima tuthamini neema alizotuneemesha Allah tabaraka taala jalla jalalu. Ni lazima tuzitumie vizuri kama vile inavyostahiki Allah tabaraka taala anavyotaka. Tumwombe Allah tabaraka taala jalla jalalu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kuzitumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, ili tukapate pepo yake aliyoandaa Allah tabaraka taala kwa ajili yetu. Wallahu tabaraka taala yaqulu biqawlihi yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu tabaraka taala, Allahu jalla jalaluhu. Ndugu zangu, tumeona katika hotuba yetu ya mwanzo kwamba Allah hataki neema zake zichezewe, na tumeona katika kisa cha baadhi ya wana watoto wa Kiisraeli walipojaribu kuchezea neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu kupitia shamba walilorithi kutoka kwa baba yao, Allah tabaraka taala shamba hilo aliliunguza. Ndugu zangu, katika hotuba yetu ya pili tutagusia yafuatayo. Miongoni mwayo tutaangalia neema inaunguzwa, lakini hata yule mwenye kuchezea neema hupata madhara. Yaani haishii kuunguzwa neema peke yake, bali hata yule mwenye kuchezea neema hiyo hupata madhara. Allah tabaraka taala jalla jalaluhu ameturekodia katika kitabu chake kitukufu, anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna. Na Allah tabaraka taala amepigia mfano wa kijiji. Kimetajwa kijiji kwa watu wa balagha, lakini inakusudiwa watu wa kijiji, kwamba Allah amepigia mfano wa watu wa kijiji ambao walikuwa na amani na utulivu. Anasema yatiha rizquha, ikawa inakuja riziki yao min kulli makani, raghadan min kulli makani, ikawa inakuja riziki yao kwa wingi kutoka katika kila sehemu. Kwa maana wakilima walikuwa wanafanikiwa, wakifuga walikuwa wanafanikiwa, wakifanya biashara walikuwa wanafanikiwa, kwa sababu walizitumia vizuri neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Allah anasema fakafarat bi'an'umillah, basi hawa watu wakakufuru neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, wakaanza kuzitumia vibaya neema za Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, kwa kuona wamepata kwa akili zao, wamepata kwa ujanja wao, wamepata kwa elimu zao, wamepata kwa nguvu zao, wakaanza kutumia matumizi yaliyokuwa mabaya. Walipoanza kutumia matumizi ya ovyo, matumizi yasiyofaa, matumizi yasiyoyajali Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, maanake hata kuswali walikuwa hawaswali tena, wameacha. Hata kufunga ikawa tena hakufanyiki, haifanyiki baada ya funga. Hata kutoa sadaka akawa hatoi. Walipoanza kutumia matumizi mabaya neema hizo, Allah anasema fadhaqa Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun, basi Allah tabaraka taala jalla jalaluhu akawavisha vazi la njaa. Angalia adhabu yake, sikilizeni adhabu yake. Anasema aliwavisha vazi la njaa wal khawfu, na vazi la hofu. Wamevishwa mavazi haya kwa sababu gani? Wamevishwa mavazi haya kwa sababu ya kutumia neema za Allah vibaya, wakapata vazi la njaa. Mimi na wewe tushawahi kupata vazi la njaa, yaani njaa na wao, wao na njaa, njaa na wao, wao na njaa. Wal khawfu, na vazi la hofu, mavazi mawili makubwa na mabaya kabisa kwa kutokea. Kwa maana vazi la hofu pia wakawa wanaogopana wao kwa wao, yaani mtu akawa anaweza akamwogopa mke wake, mke akamwogopa mume, hofu. Mtu akiona kivuli chake anakiogopa, hofu. Walikuwa wakifuga, akiona wanyama wanaofuga kama ni ndege, kuku anaogopa, kama ni bata anaogopa, kama ni wanyama. Alifuga ng'ombe kipindi hicho anafanikiwa, lakini alipokufuru neema za Allah, Akiwaona wanyama aliokuwa akiwafuga anawaogopa na wakimbia, nyumba anaiogopa, mashamba yao wanayaogopa, mambo mbalimbali wakana wanayaogopa. Yaani vazi la hofu ni baya baya kupita maelezo. Kwa sababu gani wamevishwa hivi? Wamevishwa hivi bimakanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya ya kukufuru neema za Allah tabaraka taala jalla jalalu. Ndugu zangu, hata sisi tuna neema nyingi, tuna neema nyingi, tuna neema za mazao. Mazao yetu tuyatumie vizuri. Ikiwa baadhi ya watu wanatumia mahindi kupikia pombe, halafu nchi ikawa na njaa, inakuwa mtihani. Yaani watu wametosheka na ugali mpaka anatumia pombe na chakula. Lakini tuna neema ya minazi, watu wametosheka kula nazi, wanaamua kunywa pombe ya mnazi. Sasa Allah atupe nini? Tunazidi kumkufuru Allah tabaraka taala jalla jalalu. Kuna ulezi na kadhalika, watu wapate lishe, lakini watu wametosheka kula kutumia matumizi ya ulezi katika uji na mtama katika uji, lakini watayatumia katika ulevi. Sasa Allah atupe nini mpaka zinabadilishwa neema za Allah tabaraka taala jalla jalalu? Kuna watu ndani mwa majumba yao wanachezea vyakula. Kuna watu wanamwaga vyakula katika majumba yao, yaani watu wako wawili wanapika kilo 3, chakula kinachobaki wanatupa, ni kuchezea neema. Kuna masikini wangapi, mafakiri wangapi wana shida, ilitakiwa neema hizo wapewe. Kuna watu wana nguo nyingi katika majumba yao, lakini inafikia nguo mtu anatoa, anamwambia mke wake, mke wangu pigia deki hazifai. Ama mwanamke naye anatoa nguo zake, baadhi ya nguo tena ni nzuri na mwanaume ni nzuri, wanatoa, mwanamke naye anatoa, anasema hizi mfanyakazi utapigia deki. Kuna familia ya watu wangapi masikini? Watu wangapi ni masikini, mafakiri, wanakosa mavazi, kwa nini wasipewe nguo hizo? Kwa utaona kuna aina mbalimbali za ukiukaji wa neema za Allah tabaraka taala jalla jalalu. Unakwenda hotelini, mtu anaagiza chakula lakini anakula kijiko kimoja tu basi anaacha, anaondoka. Matumizi gani haya? Kuna watu wanakosa hata mlo. Wewe umepata neema ya Allah tabaraka taala, basi kama ulikuwa huna shida ya kula, tengeneza mazingira ile hela ukawasaidie masikini na mafakiri. Kuna watu wana shida. Kwa hivyo ni lazima tutazame sana. Tusipokuwa makini, Allah hutoa adhabu kali kama tulivyoziona, adhabu ya mavazi ya hofu na mavazi ya njaa, kwa sababu ya watu kukiuka neema za Allah tabaraka taala jalla jalalu. Mwisho, ndugu zangu, kupitia hutuba hii tunaomba kwamba tukitoa neema tulizojaliwa na Allah tabaraka taala jalla jalalu, tukasaidia katika dini ya Allah tabaraka taala jalla jalalu, tutafanikiwa mno. Mtume anasema katika hadithi yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku huteremka malaika wawili. Malaika mmoja anasema Allah mpe yule mwenye kutoa badala, yani yule anayetoa neema aliyopewa na Allah, malaika anamwombea apate badala, apate nyongeza, manake hatoshuka, kipato chake kitaendelea. Na malaika mwingine anasema Allah mpe upungufu wa mali yake yule asiyetoa neema za Allah tabaraka taala. Kwa yule ambaye hatoi neema za Allah, yeye atapungukiwa, atajiona anakwenda mbele, lakini akishuka kashuka moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu mnaotusikiliza sehemu mbalimbali juu ya mgongo huu ardhi, hizo neema mlizojaliwa na Allah, tunaomba katika msikiti wetu huu uliopo Msongola Magengeni, msikiti huu uliopo Msongola Magengeni, tuna shida. Msikiti huu unatakiwa ukamilishwe, unatakiwa ukamilishwe, na wakamilishaji ndio sisi Waislamu tuliopo hapa na huko. Tuna matatizo mbalimbali. Jengo letu linatakiwa lipigwe bati vizuri, bati zilizopigwa ni za zamani, lakini tuna sehemu ya kuoshea maiti. Tumeanza ujenzi, sehemu hiyo haijakamilika kutokana na nguvu zetu ndogo. Ndio maana tunastahili kuomba ndugu zetu katika sehemu mbalimbali, mtusaidie kile mtujaliwa na Allah, ni neema za Allah tabaraka taala mzojaliwa, mtusaidie katika mambo mbalimbali ya hapa. Lakini pia tuna darasa letu ambayo watoto zetu wanasoma, watoto wa madrasa, inatakiwa nalo likarabatiwe, liwekwe katika hali ya uzuri. Wa kuyafanya haya ni sisi tulioneemeshwa na Allah tabaraka taala jalla jalalu.
Sisi tuliokuwa hapa na nyinyi ndugu zetu mtakayekuwa au mnaotusikiliza kutoka sehemu mbalimbali juu ya mgongo huu ardhi, tunaomba michango yenu ya hali na mali ili kufanikisha kituo chetu hichi tulichokuwa nacho, kwani kituo kina watu wengi wanahitaji mashallah kuja kutekeleza ibada ya Allah tabaraka taala jalla jalalu, lakini na wanajitahidi kutoa, lakini nguvu imekuwa ndogo. Kwa hivyo tunahitaji Allah awawezeshe, tunamuomba Allah awawezeshe ndugu zetu mliokuwa mbali, mtutazame na mtuangalie na mtusogelee kwa uwezo wa Allah tabaraka taala, ili tuweze kukamilisha jambo hili ama kulifikisha katika kiwango kinachostahiki. Na hivyo ndugu zangu, tutakuwa sote kwa pamoja tumezitumia vizuri neema za Allah juu ya mgongo huu ardhi, na tutapata radhi za Allah na tutapata malipo mengi sana kwa Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Na Allah ndio mlipaji, na Allah hamnyimi mtu chochote yoyote atakayefanya kheri. Fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye anasema Allah tabaraka taala jalla jalaluhu, anasema man ya'mal mithqala wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote yule mwenye kufanya jambo la kheri, mwenye kufanya jambo la kheri hata kama litakuwa dogo. Dhara ni chembe chembe ndogo mno, chembe ya atomic. Wakati mwingine ni kijichembe kinachopenya batili, katika batili paa ilikuwa na tobo. Kile kijichembe unaweza ukakifananisha na dhara, lakini dhara ni ndogo zaidi ya hicho kichembe. Anasema atakayetoa kheri, atakayefanya kheri zaidi katika kichembe kama hicho kidogo kisichoshikika, kisichoonekana, ataikuta jaza yake na Allah atamlipa. Na atakayefanya vibaya mfano wa chembe chembe hiyo hiyo ndogo, jaza yake ataikuta na atalipwa na Allah tabaraka taala jalla jalaluhu. Sasa fikiri ama fikiria ndugu yangu, kama chembe chembe hiyo ndogo itaonekana mbele ya Allah tabaraka taala ya kheri, ya kheri. Sasa kama tukitoa, maana yake tutaonyeshwa kheri zetu mbalimbali tulizozitoa, tutapata faida sana. Duniani tunapita, duniani sio makazi yetu. Wangapi walikuwepo hawapo, wangapi walikuwa na mali hawapo, wangapi walikuwa na kadha kadha hawapo. Kitakachotusaidia ni kumwelekea Allah tabaraka taala jalla jalaluhu kwa kutoa neema za Allah tabaraka taala. Tumwombe Allah tabaraka taala atuwezeshe tuwe miongoni mwa watu wake wenye kutekeleza, wenye kulitekeleza gurudumu hili ambalo tumekabidhiwa na Allah tabaraka taala, ili tupate radhi zake kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina